Tunaendelea kuzungumza na mashabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba. Mbele yangu hapa nipo na Suma Simba, shabiki na mwanachama wa Wekundu wa Msimbazi Simba, kutokana na kile ambacho hivi sasa kinaendelea ndani ya klabu yake. Suma, habari yako brother?
Salama kabisa.
Safi, mzima wewe?
Mimi ni mzima kabisa tena wa afya njema.
Tunaona mambo yanazidi kuendelea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Siku ya jana baadhi ya wajumbe uliweza kuzungumza na waandishi wa habari na kuzungumzia kuhusiana na klabu yenu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Haya yote yanayoendelea ndani ya Simba hivi sasa yanaridhisha?
Hayarizishi na hayarizishi kwa namna moja au nyingine. Kwanza tulitaka wale wajumbe wenyewe kwanza tujue kwanza wana haki gani ya wao kwenda kuitisha media na kwenda kuzungumza, kwa sababu wazungumzaji wakuu ni mwenyekiti wa Simba Sports Club au ni mwenyekiti wa bodi. Hawa watu hawakuwepo, wamepata wapi ile nguvu ya kwenda kuitisha? Pia ukiacha hivi, kama kuna kwa issue kubwa kama ile, wanajitokeza wajumbe watatu kwenda kuongea. Wale wajumbe walikuwa wanne, mmoja kalakona baada ya kuona kwamba wanachoongea wenzao sio kizuri, na mmoja mwenyewe anaitwa Dr. Chiduo, kwa sababu ndani ya ukumbi walikuwa wale wanne, alikuwa Dr. Chiduo, alikuwa Dr. Muba, alikuwa Isa Masudi, alikuwa na Selemani Arubu, watu wanne. Asha Baraka Chaka kakutaka kuja kasema amechoka, kwa sababu alijua kwamba issue ile wanaenda kuongelea ni uongo, na wale wametumwa. Na wametumwa kwa sababu gani? Wametumwa kwa sababu ya viongozi waliokuwa juu madarakani, tayari safari ya kuondoka imeshawafikia. Sasa wanataka kuchafua hali ya hewa, kuonekana kwamba tajiri ana matatizo, lakini sio tajiri kama na matatizo, matatizo yao kwao. Kwa nini wana matatizo ya kwao? Ishu kama hilo walitakiwa waitishe mkutano mkuu. Unaenda kuitisha wanachama 40 tu ambao wale wana mapenzi na nyinyi ya kuwatetea wa machawa, ndio mnaenda kukaa pale nao Gwambina. Alafu ishu kubwa kama ile unaenda kukaa kwenye baa. Ishu kama kubwa kama ile ya kumtaja mwekezaji kwamba siku na moja mbili bilioni 20 hajaweka suni, mlitakiwa mtuitishie mkutano mkuu, alafu tuje pale mtueleze kwamba bwana hapa kuna moja mbili tatu. Na tunajua hawezi kuitisha mkutano kwa sababu wanajua kwenye mkutano wao ndio walioitisha, walituongopea bilioni 20 imeingia, mmoja wapo ambazo kuna video zina trend kwenye mitandao ni huyo nani Isa Masudi amezungumza kabisa bilioni 20 mwekezaji kaweka na kazitaja hadi akaunti alizoziweka. Leo anapojitokeza kusema kwamba tajiri hela anazowakopesha ndizo anawaambia ziingie kwenye mtaji ambao wa bilioni 20. Wai kule nyuma alisema kwamba tajiri ametoa, na sasa kwa nini waseme tajiri anakopesha? Hapa ndo tunataka tumchuje huyu kwamba yuko sahihi kweli, ana akili timamu. Na ndio maana tunashangaa sana kwa nini wajumbe kama wale wakazungumza vitu kama vile. Tunajua kwamba wanataka kuchafua hali ya hewa na hao wanataka kumchafua mwekezaji na wanatumwa. Na kama wanatumwa, si tunajua kwamba waliowatuma wao wenyewe hawawezi kutokeza kuongea kwa sababu wao wameshaambiwa na tajiri wapeleke mahesabu pesa zote alizowapa, then ndio awape hela nyingine, lakini mpaka leo hawajapeleka. Na kuna baadhi ya waandishi wanapenda kumchafua tajiri, lakini hao waandishi mmoja wapo alikuwa meneja wa kampeni wa Isa Masudi na mtu mmoja anaitwa Engineer 50, huyo ni Shaffih Dauda, alituita Palm Village na mimi mmoja wapo. Shaffih Dauda akiwa anazungumza kuwanadi wale kwamba tunaomba hao wasaidie. Leo Isa Masudi ameshinda. Hivi unavyofikiri kwenye issue ya Isa Masudi na issue ya tajiri, wewe unavyofikiri Shaffih Dauda atakaa wapi? Lazima akae kwa sababu ule ni mwenzao, yupo Klaus, lazima amzungumzie, amtaje. Lakini huyu alikuwa meneja wa kampeni wa Isa Masudi. Mimi nazungumza hivi na ushahidi wa kutosha, na ninao watu zaidi ya 10 tulioitwa Palm Village, Shaffih Dauda akiwemo. Kaacha taratibu zake za uandishi, akawa sasa yeye meneja wa kampeni ndani ya Simba. Tulichoka siku ile. Lakini leo anakuja anatokea na kusema kwamba mwekezaji hayuko sahihi. Hii yote ni kutetea upande wa viongozi, kwa sababu yeye ni viongozi, ni marafiki zake. Lakini sisi tunajua, sisi tunaomba kama kuna issue kama hiyo na wao wanasema kwamba mwekezaji hajaweka hela, watuitishie mkutano, waje hapa Mangungu na Try Again watuitishie mkutano, waende wakatuambie kama kweli tajiri hajaweka hela, watuambie zile bilioni 20 walizokuwa wanatuambia nyuma kuna bilioni 20, wao waliziona wapi? Hiyo issue ya kwanza. Issue ya pili, wanasema mfumo haujawa sawa, lakini kwenye mikutano yote ya kuja kuendesha Mo, mikutano hii aliyokuwa anaendesha ni Mangungu.
Sasa kama mfumo ulikuwa mbovu na kama ulikuwa wametupoteza, wametuingiza chaka, wa kwanza ni wao wajibike, kwa sababu ndio walikuwa wanasimamia mkutano kutuambia sisi kwamba 1 2 3 ndio iko sahihi, na wao ndio walisimamia mfumo. Hata huko Lita su hapo wanakwenda kusajili mfumo, akwenda tajiri kote huko wanakwenda wao. Na hata juzi tulivyokuwa tumeenda kurekebisha baadhi ya vifungu, aliyosimamia ule mkutano ni Mangungu, akiwemo pembeni na wajumbe wake wa bodi, akiwemo na Try Again mwenyekiti wa bodi pale Mo hakuwepo. Sasa watuambie yale waliotuletea kwenye mkumbi na kutulazimisha sisi tuingie kwenye makubali nani matakwa yao wao ya katiba wanaitaka, vipengele ambavyo sisi tuliviingize na vitu vingine baadhi tulivigomea. Watuambie kwamba je, pale aliwatuma ni Mo? Na je, Mo alikuwepo pale? Wasitake kutuongopea. Wengine kama wale wajumbe, yule Selemani Arubu, Isa Masudi, yule Dr. Muba hapa Chamanzi wakiwa wanaenda wanakodiwa Alfadi, sisi tunajua, ili waende kuangalia mpira. Leo hao wanaweza kuendeshaje Simba hawa? Afu leo wanataka kubibia hadi kwenye vitabu vya Mungu vimeandikwa tajiri anatakiwa, tajiri aheshimiwe. Tuheshimu mamlaka na matajiri kwenye vitabu vya Mungu. Hawa wanataka kushindana na tajiri, wanaweza wapi? Kwanza wamezungumza wanapewa mpaka bilioni 3. Kwanza wanatakiwa wajue bilioni 3 kuitaja tu mdomoni. Bilioni 3 kwa kuiona sio masiala. Unazungumziaje bilioni 3 kwamba mwakopesha, alafu unasema bilioni haja atupi hela. Sasa tushike lipi? Atoi hela au anakopesha hela au huyu mtu huyu hajatoa bilioni 20? Hapa kwanza ndio tunataka tujue kama aliyokuwa anawakopesha manake anatoa. Na kwenye mitandao ya Simba wameandika wenyewe, na mpaka sasa hivi ukiingia kwenye mtandao wa Simba yupo walio kwenye mkutano. Tena msimamizi wa nani, mtoa taarifa ile alikuwa mtu mmoja ambaye sasa hivi yuko Zanzibar. Alikuja akazungumza pale, alikuwa yeye kwenye upande wa fedha. Alisema kabisa kwamba tajiri ameongezea pesa bilioni 5.2, ameongezea kuchangia kwenye mkutano anatuambia. Sasa kama kwenye mkutano kama ule wanachama zaidi ya 1200 unatuambia kwamba tajiri aliongeza pesa kwa kama sehemu yake yeye ya kuchangia. Leo unakujaje sisi kutuambia kwamba tajiri hela zile anawadai? Alafu anawadai kawadai wapi? Nyinyi wenyewe mmekuja kwenye mkutano, sisi tulikuwa tujui kama tajiri kachangia bilioni 5. Nyinyi ndio kwenye mkutano mmeleta, mmesema tajiri kachangia bilioni 5. Leo mnakuja tena mnazungumza nyinyi wenyewe kwamba tajiri anawadai. Sasa tushike yapi? Tushike ya kwenye mkutano tajiri alisema bilioni 5 amewasaidia, au tushike hili ambalo la jana mliokuja nalo baada ya kuona watu wamemwagwa kwenye uongozi, ndio wanakuja wanasema kwamba wamekopeshwa. Tunaomba watuambie wajumbe. Wale wajumbe, naomba wanachama wa Simba, wale wajumbe waliokuwa jana wote hawajiwezi, wana njaa kweli kweli. Sio wengine, sisi tunawajua vizuri sana. Ikiwa kama wewe mjumbe unakwenda Chamanzi tu unakodiwa Alfadi, kama hujakodiwa Alfadi wewe uendi. Mechi ikiwa unacheza Mbeya, kama wewe hujaambiwa hujapewa hela usafiri wewe uendi. Mechi ikiwa unacheza la Morogoro kama wewe uendi. Yaani kiongozi mjumbe wa bodi anategemea Simba ndio imsaidie. Alafu leo unakuja sisi unatuambia kabisa kwamba eti tajiri hela hatoi.